Zaidi ya wanabodaboda 100 wamenufaika na mpango wa hamasisho unaoendeshwa na halmashauri ya barabara nchini KRB kuwapa mafunzo thabiti kuhusu taratibu barabarani. Na kwa mara nyingine wahudumu wa bodaboda wamelaumiwa kwa kutumia vibaya ama kutumiwa vibaya na makundi ya wahalifu kama vile magaidi, jambo ambalo serikali inang'ang'ana kudhibiti kwa kuweka mikakati ili visa hivyo vipunguzwe. Aidha, mpango huo unatarajiwa kufaidi maelfu ya waendeshaji bodaboda kote nchini.
The social responsibility program for the board, we go around counties sensitizing boda boda operators by training them, providing them with equipment for road use, in order to ensure that the crashes in the country are reduced. When you go to hospital, for example, the orthopedic hospital at Kenyatta Hospital, you will see so many victims of these crashes. And the reason for these crashes is due to, number one, lack of training, and number two, the absence of protective equipment for riding.
Umepata vijana 100 wameweza kupata mafunzo, na hii mafunzo wamepeleka hadi kwa wenzao, wamekuwa kama ambassador wa zaidi wengine 300, kumaanisha sasa hata ajali zile zilikuwa za bodaboda hapa Garissa zimeanza kupungua.
Tana na ama kuhimiza vijana hawa wale ambao wanajihusisha katika hali ya uhalifu watoke hapo, kwamba wao ni watu wanaweza kutegemewa, wao ni watu ambao wanaweza kujenga nchi yetu ya Kenya.